Kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Niko na mwenzangu Betty Omara, mimi ni Jamal Hashim. Tuko vema kabisa katika kukuletea dondoo za magazeti. Habari za asubuhi Betty.
Nzuri, habari Jamal.
Salama kabisa. Pamekucha?
Kumekucha. Wiki nyingine.
Naona siku tatu hivi zilizopita nyuma kimbunga Kenneth kilileta tafrani kule Mtwara. Sasa siku yenyewe ya tukio tarehe 26 watu walikimbia wakaenda wakajazana katika kambi zile za jeshi. Sasa tunawasisitiza kuna ambao wamesahau nguo,
Wamesahau nini?
wamesahau kanga kanga zile. Si unajua tena panapokuwa na tafrani. Sasa tunawakumbusha warudi wakachukue, kwa sababu kimbunga sasa tunaambiwa kimeanza kupungua makali, ingawa tunasisitiza kwamba mamlaka hali ya hewa inasisitiza kwamba wachukue tahadhari.
Kweli. Kwani kuna kitu kinakufurahisha?
Kuna kitu kinafurahisha hapo, watu walijazana pale, walikuwa sehemu moja.
Jamani.
Kwema lakini.
Kwema tu, vipi hali yako?
Namshukuru Mungu, leo ni Jumatatu nzuri kabisa. Hapa amekucha vema na sasa ni wasaa mapitio magazeti. Magazeti yaliyotufikia hapa studio. Na gazeti la Mwana Sport, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, na gazeti la Bingwa hali kadhalika, gazeti hili ni mahususi kabisa kwa habari za michezo, na vile vile na gazeti la Mwananchi.
Nina magazeti Nipashe, Mwanga wa Jamii, Habari Leo, Gwiji la Habari Tanzania pamoja na gazeti la Championi. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni FAO upotevu wa ajira sasa ndani ya siku 14, 880 mikononi mwa polisi kugushi nyaraka kujipatia mabilioni. Habari ni katika ukurasa wa pili. Askofu Pengo aonya vikali ulevi wa asubuhi. TEC ya mpatano JPM waitaka serikali ichukue hatua ufukuaji makaburi wenye ualbino, na CAG abaini mapya miradi ya shule. Ni wiki ya maprofesa Ndalichako na Mbarawa. Lipumba aisuka upya safu ya CUF. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili umeandika Yanga Azam ni zaidi ya vita, rekodi zilipokutana zinatisha, Simba yaziongezea presha huku kila moja dash dash dash. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Na Aussems asema kazi haijaisha Simba. Neymar asema Makinda wanaongea sana. Huu ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti la Nipashe, ukiwa ni ukurasa wa mwisho.
Nikamate gazeti la Mwananchi Jumatatu Aprili 29, 2019. Zimebaki tarehe chache kabisa kufika mwisho wa mwezi, huku tukijiandaa na Mei Mosi. Habari kubwa katika gazeti hili ni hapa ndipo fedha kwenye simu ya mtu aliyekufa zinapokwenda. Biteko, miradi mikubwa mitatu ya madini inakuja. Wiki ngumu kwa mawaziri wa elimu na maji bungeni. CUF ya dai wabunge 7 wa maalimu wamerudi kwa Profesa Lipumba. Na kwenye habari hizi kubwa, ukurasa wa kwanza wa gazeti hili la Mwananchi ni sport mikiki mikiki, ikieleza Januari ataja mbinu za kuinua michezo nchini. Ukurasa wa mwisho ni michezo, gazeti hili la Mwananchi. Kameruni mabingwa AFCON 2019, Mtanzania atwaa medali Ujerumani. Azam Yanga hapatoshi, hiyo ni ligi kuu Tanzania bara. Gazeti hili la Mwananchi ukurasa wa michezo.
Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni uzuiaji ripoti ya IMF waungwa mkono. Habari ni katika ukurasa wa tatu. Mganga feki asakwa kwa kuua mgonjwa. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Habari Leo, ambapo hapa kuna taarifa fupi ambayo inasema polisi mkoani Tabora inamtafuta daktari feki Emmanuel Peter mwenye umri wa miaka 50, mkazi wa kitongoji cha Mwangowe, kijiji cha Buhekela, kata ya Igoweko, tarafa ya Simbo, wilayani Igunga kwa tuhuma ya kusababisha kifo cha Nyandu Ndege mwenye umri wa miaka 19, mkazi wa kitongoji cha Mwangoe wakati wakimtibu nyumbani kwake. Umoja wa madhehebu ya dini wamvutia JPM, habari ni katika ukurasa wa ndani. Kalemani yaagiza megawati 80 kuingizwa gridi ya taifa, na matatani kutafuna milioni 135 za REA. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Habari Leo umeandika Azam Yanga ni kifo leo, Arsenal hoi, City yarejea kileleni, Cameroon mabingwa under 17, habari ni katika ukurasa wa mwisho. Pan Africans mabingwa muungano CAF na Messi aipa ubingwa Barcelona, habari ni katika ukurasa wa ndani. Huu ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti la Habari Leo. Huu ni ukurasa wa mwisho.
Barabara kabisa. Nikamate gazeti la Mwanaspoti, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, kata kiu ya michezo na burudani. Kwa fuadi hii acheni Simba watambe. Yanga sasa presha tupu, Ausem azidi kunogewa. Da Makambo ngoma mbona patachimbika, gazeti hilo la Mwanaspoti. Zahera ashindwa kujizuia, hatari fire, Arsenal yapigwa tena, Cameroon vidume U, mashindano ya vijana umri wa miaka 17. Ukurasa wa mwisho ni habari hizo hizo za michezo, na habari kubwa hapa ni hatari fire, Man City yaishusha Liverpool, Arsenal yapigwa. Picha tofauti tofauti zikionyesha namna ambavyo mchezo ulivyokuwa kati ya Arsenal na Man City. Huu ndo muonekano wa gazeti hili la Mwanaspoti ukurasa wa kwanza, na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti muonekano wake ni kama hivi.
Gazeti la Championi, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni Mo Dewji amwaga milioni 240 Simba, ni baada ya kukunwa na ushindi, sasa ubingwa hadharani. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Aussems asema tunarudi da, kazi bado. City kileleni, Man U Chelsea zagawana pointi. Wachezaji Yanga wapewa milioni wa UE Azam. Simba Sports Club yaipa ushauri mzito Yanga. Ninja atamba kuwadhibiti Ngoma na Chirwa. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Championi, habari kuu ni United yasubiri bilioni 590 za Pogba na Lukaku. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Wenger anukia PSG, Man City kileleni, Man U Chelsea zagawana pointi. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Huu ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti la Championi, hukiwa na ukurasa wa mwisho.
Nimalizie na gazeti la Bingwa, nalo ni gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Kubwa hapa ni mwisho wa ubishi, wachezaji Yanga wasema mishahara baadaye, wamechoka dharau. Azam wao wanaamini dakika 90 zitatosha kukata ngebe. Simba Sport Club yaitangazia kiama JKT, Man City kileleni, Arsenal chali EPL. Mwenye namba yake arejea Msimbazi. Majanga tupu, Neymar ampiga ngumi shabiki PSG ikichapwa fainali. Ronaldo amdatisha kocha Juve. Ukurasa wa mwisho. Pogba amaliza kazi Real Madrid, amevurugwa majanga tupu. Neymar ampiga ngumi shabiki PSG ikichapwa fainali. Man City kileleni, Arsenal chali. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Bingwa, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, ukurasa wa kwanza wa gazeti hili na ukurasa wa mwisho muonekano wake ni huu.
Nilikuwa na magazeti Nipashe, Mwanga wa Jamii, Habari Leo, Gwiji la Habari Tanzania pamoja na gazeti la Championi.
Nilikuwa na gazeti la Bingwa, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti la Mwana Spoti, hali kadhalika gazeti la Mwananchi. Kwa nukta hii tunahitimisha basi mapitio ya magazeti na hasa yale ambayo Yametufikia hapa studio. Nakushukuru kwa kufuatilia, lakini habari kubwa hapa katika gazeti la Mwananchi ambayo ilikuwa inanipa tafakari kubwa mpaka hivi sasa ni hapa ndipo fedha kwenye simu ya mtu alikufa zinapokwenda. Mtu akishakufa bwana, haya ndo unakuta alikuwa na M-Pesa au Tigo Pesa au Halotel Pesa. Kwa hiyo gazeti la Mwananchi limeweza kufafanua wapi zinapokwenda fedha hizo. Bete wala. Haya, nimruhusu apumzike na kisha mimi niendelee na mada siku, na leo tutakuwa na mada tatu. Tutazungumzia masuala ya ruzuku ambazo The Civil Foundation Society, asasi inayosimamia asasi za kiraia, imeanza kutoa ruzuku zake, na mgeni wetu ameshafika hapa studio. Tukipata mapumziko mafupi kisha tutarejea kufahamu kuhusiana na ruzuku hizi ambazo zinatolewa kwenye asasi zisizo za kiraia. Shukran.